Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutufanya sisi ni miongoni mwa viumbe ambao wako hai, na pia Mwenyezi Mungu akatupa hidaya na akatupa neema na akatujalia tukawa miongoni mwa Waislamu. Lazima tuseme alhamdulillah. Kwa hiyo neema kubwa sana, neema ya Uislamu. Kaka, mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita namna gani?
Ananiita Fanuel.
Anakuita
Fanuel, Fanuel.
Fanuel. Fanuel, asante sana. Mimi Muislamu,
Mimi Mkristo.
wewe ni Mkristo. Asante sana, maanake Mgalatia. Asante. Hebu injika swali lako tusikie lipo ambao uko nalo jipya leo.
Swali langu ni ukiangalia kwenye Quran kulikuwa na malaika waliotumiwa mitume kama vile manabii kama vile Musa, Ibrahimu. Haya, kikuja kwenye Biblia pia kuna malaika walitumwa tumwa. Leo hii dunia sasa, mbona hamna malaika wanaokuja?
Asante sana. Saa hii hakuna malaika wanaokuja kwa sababu malaika hawateremki isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na ni kwa sababu saa hii malaika hawakuji kwa wanadamu ni kwa sababu ya 33:40 Qur'ani, kwa sababu mtume wa mwisho aliyetumiwa malaika kumletea ujumbe ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada yake hakuna nabii anayekuja nyuma yake. Sasa hakuna nabii ambaye atatumiwa malaika kwa sababu hakuna nabii mwingine, kwa sababu mwisho wa manabii ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 33:40 Qur'an. Sikiza vizuri,
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
tupe vitu.
Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Asante. Unasikia? Kwa sababu Muhammad ni mwisho wa mitume na wale malaika hawateremki isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na wanavyoteremka wanateremka kuleta ujumbe. Ndio malaika Jibril anaitwa muhuisha sheria. Muhuisha sheria maanake sheria isaa kufa, watu wasasahau mambo ya Mungu. Anahuisha sheria, anakuja kwa nabii, analeta ujumbe, na nabii wa mwisho aliyeletewa ujumbe ni huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa malaika hawaji tena kuleta ujumbe kwa kiumbe mwingine yote, kwa sababu kiumbe ambaye alikuwa wa mwisho kuletewa ujumbe ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akapewa kitabu cha mwisho ambacho ndio Qur'an. Baada ya Qur'ani hakuna kitabu kingine inakuja duniani kuwa mwongozo. Muhammad ndio wa mwisho, Qur'ani ndio kitabu cha mwisho, na sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma wa mwisho. Baada yetu hakuna umma mwingine unaokuja nyuma, ni kusubiri kiama kisimame.
But kabla hapo Quran haijashuka kulikuwa na yale yaliyokuwa yameandikwa kama vitabu hizo enzi.
Kabla ya Qur'ani kulikuwa vitabu vilivyotangulia Qur'ani. 221 Qur'ani zilikuwa, ndio nataka nikuonyeshe.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Nimeridhika, nimeridhika.
Kabla hujaridhika
Ndio swali langu lije sasa.
ndio ulete swali. Wacha tuweke kachumbari kidogo upate vizuri, ndio uweke swali. 221 swali yako utauliza.
Wacha tu niulize.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Wale katika Ahlul Kitab
Wale katika watu wa kitabu
tuliowapa kitabu, yani Taurati, Zaburi na Injili,
tuliwapa kitabu Taurati, Zaburi na Injili. Malizia.
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili wala kutia lile. Hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
Unasikia? So wale waliopewa kitabu kabla ya Qur'an, Mungu ameteremsha vitabu vinne peke yake duniani. Ameteremsha Taurati kwa Nabii Musa alayhi salam, ameteremsha Zaburi kwa Nabii Daudi alayhi salam, na ameteremsha Injili kwa Bwana Isa ibn Maryam, na akateremsha hii Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So vitabu ni vinne Mwenyezi Mungu ameteremsha ziwe ni uongozi kwa watu. Qur'ani ikawa ndio mwisho wa vitabu na ikawa ikapewa mtume wa mwisho na akapatiwa katika umma wa mwisho ambao ndio sisi
Sawa. Sasa unasema kulikuwa na vitabu pia malaika walikuwa wana Mwenyezi Mungu alikuwa anawateremsha.
kabisa, kwa sababu kila nabii alikuwa analetewa ufunuo na malaika.
ambaye anaitwa Malaika Jibril.
Leo hii tuna kitabu na malaika hawateremshi pia.
Kwa sababu sasa alete ujumbe. Walikuwa wanateremka ili kuleta ujumbe, wakimaliza ahlan wa sahlan wanaondoka. Kwa sababu kazi yao sio kuja kuwalingania watu. Kazi ya kulingania watu ni ya wale manabii, kwa sababu wale manabii wametokana na binadamu wenzao, kwa sababu malaika hawajatokana na binadamu.
Sasa na swali lingine, mimi binafsi
Wewe sasa
kwenye Quran na Biblia.
Naam. Kwanza utambue Biblia sio kitabu kilichoteremshwa na Mungu.
Sasa nikuulize,
Naam.
do you believe in healing? Healing.
Kuponya, kuponya.
Kuponya.
Mbona
Unaweza ponya wewe mwenyewe binafsi?
kuponya namna gani? Mimi sio daktari.
Yaani
Madaktari Mwenyezi Mungu ndiye anaponya, madaktari wanapeana dawa. Nakubali Mwenyezi Mungu ndio mponyaji.
sasa
Kwa sababu hata daktari haponyi, daktari anatibu. Maana yake anakupa dawa, anakuambia meza mara tatu, meza mara mbili. Anayekuponya ni Mwenyezi Mungu.
ni sawa.
Ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe afya. Mwenyezi Mungu kama mtu ni mgonjwa tunamwambia ampe shifa, sio daktari ampe shifa. Daktari hana uwezo. Daktari kazi yake ni kukuambia, hata daktari wa mitishamba ni kukuambia chukua hii miti, chemsha na hii miti, alafu kunywa asubuhi na jioni. Anayekuponyesha ni Mungu. Daktari hana hiyo uwezo.
Nabii Isa
Nabii Isa alayhi salam,
kurejea kwake, mbona arejee? Kurejea kwake.
Mbona arejee? Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ndiye amepanga Nabii Isa atarejea. Sasa hatuwezi kumuuliza mbona wewe Mungu umepanga tu Nabii Isa arejee. Lakini anarejea, Mwenyezi Mungu ametudokeza kidogo, anarejea kwa ajili ya hii. Hebu nipe hiyo Noble Quran hapo. Anarejea kwa sababu ya kuja kuondoa misalaba, kwa sababu watu wengi wamepotezwa na msalaba ambao ni alama ya laana ya Ibilisi. So anakuja kuondoa zile doubt ambazo watu walisema kuwa Nabii Isa ibn Maryam amesulubiwa na nini, anakuja anaondoa hizo, na kuna mambo mengine anamalizia, kwa sababu hakuwa amemalizia kazi zake zote. So Mwenyezi Mungu anapanga anavyotaka. Sikiliza anasemaje, 3:55, piga nini hadithi yake asikie ya Abu Huraira.
Narrated Abu Huraira radhiallahu anhum, Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam said,
Asante. Yaani mtume wa Mwenyezi Mungu alisema
by him in whose hand my soul is, surely Jesus, the son of Mary, alayhi salam, will shortly said amongst you Muslims,
atateremka miongoni mwenu nyinyi Waislamu,
and will judge mankind justly by the law of Quran
na akija atatumia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio huda linas. Akija anatumia kitabu cha Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni huda linas na ndio kitabu cha mwisho Qur'ani. Teremka baba, tupe vitu kama tu kiongozi.
as a just ruler. He will break the cross
Kwanza atavunja misalaba. Kuvunja misalaba, kuna watu wanadhani atakuja achukue nyundo aende akigonga misalaba. Hapana, anakuja kuondoa imani ya kusema Yesu amesulubiwa. Anawaambia mimi ndio Isa ibn Maryam, sijawahi sulubiwa na yoyote, na hiyo imani ni imani potovu. Mjue hakusulubiwa wala hajakufa kwa ajili ya dhambi ya watu. So anakuja kwa ajili ya kuondoa hiyo uchafu duniani, kwa sababu watu wengi wamepotelea katika hiyo uchafu wa kudhania nabii wa Mungu ameuawa ili wao waingie katika paradise kupitia mlango wa nyuma. Sikiza habari.
and kill the pigs,
Na ataua nguruwe, maana yake atawaambia nguruwe ni haramu, Mungu amekataza. Malizia.
and there will be no jizya.
Na hakutakuwa na jizi ya mambo ya taxation na nini, watu hawatakuwa wakinini. So anakuja maalum kufanya hizi kazi, kisha atamuua mtu, atakuwa akiitwa Masihi Dajjal. Tayari. Rudisha hiyo Noble Quran. Unasikiza?
Nasikiza.
Lakini kuja kwake aliyepanga ni Mungu, na Mungu haulizwi swali. Ni kama wewe niulize mbona wewe haukuzaliwa wakati wa Nabii Nuhu?
Ngaulizi swali.
Unaona eh? Sasa ni kama mimi nikuja hapa niulize kwa nini wewe hukuwa wakati wa Ibrahimu? Yaani uzaliwe hiyo wakati wa Ibrahimu. Sasa ni mpango ya Mungu. Mungu haulizi swali, yeye ndiye amejalia uzaliwe zama hizi. Mbona Mungu niulize kwa nini umezaliwa katika kabila yako ya Kiluya? Yaani huwezi uliza kwa sababu ni Mungu amepanga. Wewe hukupanga, ni Mungu alipanga utazaliwa na utazaliwa kwa hiyo family. Hiyo ni mipango ya Mungu na haulizwi anachofanya.
Swali lingine nitaenda kwa nje ya mada kidogo.
Injika swali, lakini ya siasa peke yake ndio hatujaruhusiwa, lakini maadamu ni ya dini, wewe injika.
Kwenye unapata historia kidogo ya ukiangalia Biblia na Quran.
Naam.
Kwa mfano tu kwenye Quran Iblis anakataa kusujudu. Mwenyezi Mungu anavyoumba mwanadamu akamwambia tu huyu tumemuinamia, Ibilisi anakataa. Lakini kwenye Biblia unapata ni shetani anatokea tu from nowhere.
Kwa Biblia hujaelewa kidogo. Kwa Biblia inasemekana ati Ibilisi alikuwa malaika kulingana na wao wanavyosema. Sisi tunajua Ibilisi alikuwa ni jini. Sawa? Lakini kwa Biblia wanasema Ibilisi alikuwa ni malaika akataka kupindua serikali mbinguni. Sasa wao wanachukulia ati huko kwa Mungu ni kama hii serikali ya dunia, tunaweza fanya kitu inaitwa kuu. Ati alijaribu kufanya kuu akiwa na wenzake, ati wakashindwa. Sasa waliposhindwa na wale ati wanajeshi ambao ni malaika wale wazuri, ati walikuwa upande ya Mungu, ati ndio Ibilisi aliposhindwa kubadilisha serikali. Maana yake ati alikuwa anataka abadilishe serikali awe ndio Mungu. Sijui Mungu alikuwa ameenda wapi kulingana na watu wa Biblia. Sijui alikuwa ameenda vacation, kwa sababu hii ni story ambayo ni unaweza ita ya ajabu. Ndio nataka nikueleze kwa sababu iko katika Ufunuo namna wanavyoeleza. Sasa wewe labda hujajua Ukristo vizuri, wanasema Ibilisi alijaribu kubadilisha serikali mbinguni. Unaona? So sisi hii ni story ambayo haieleweki. Kwa sababu kwanza Mungu yuko kila wakati, kila sehemu. Wewe utabadilisha tena, utabadilisha serikali ya Mungu kama nani? Uhai wenyewe ni Mungu amekupa, pumzi yenyewe Mungu amekupa, kila kitu ni Mungu amekupa. So Ibilisi tunavyoelezwa katika Qur'ani alikuwa miongoni mwa majini akafanya kibri. So tatizo lake ndogo kufanya kibri mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaambiwa yoyote anayechembechembe kidogo ya kiburi hawezi ingia katika paradise, kwa sababu itakuwa umemuiga Ibilisi, yani chembechembe kidogo ya kiburi. Kiburi nini? Unajiona wewe ni bora kuliko mwenzako, na ndio tunakatazwa hata ukitembea katika ardhi usijivune, usitembee kifua mbele na nini, hapana. Tembea in a humble way. Mpata vizuri eh?
Ndio. Sasa swali langu lilikuwa linaelekea kwenye dini.
Injika.
Hii dini ya Kikristo na Kiislamu, historia yake mwanzo ilianza aje?
Haya. Uislamu katika chanzo chake tunaelezwa vizuri bila kuficha chochote. Qur'ani 2:213. Tena pole pole. Kule Uganda wanasema pola mpora, ndio nakupa hiyo historia.
Paraphrase tu.
Pole pole, hata na unaenda short and clear. Qur'ani 2:213 namna ilivyoanza Uislamu ndio ije duniani. Sikiza.
Mpola mpola. Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki
Kwanza watu wote walikuwa wa dini moja ya haki.
aliyekuja nayo Nabii Adam.
Kumbe Uislamu alikuja nayo Nabii Adam. So Uislamu haujaanza wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umeanza wakati wa Adam, ndiye amepewa na Mwenyezi Mungu Uislamu. So Uislamu umeanza wakati wa Adam, 10:19 Qur'an. Sikiza habari, inakupatia nini kidogo tu kudokeza. 10:19.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam,
Watu hawakuwa huko nyuma wakati wa Nabii Adam alayhi salam.
ila kundi moja,
Walikuwa ni kundi moja,
wote wanafuata dini ya haki.
wote walikuwa wanafuata dini ya haki wakati wa Nabii Adam. Hii dini ya haki ni gani? 3:19. Baba, tumpe viondo tu pole pole ajue. Bila shaka.
Inasema 3:19, bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
So sisi tunajua Uislamu umeanza wakati wa Nabii Adam alayhi salam, ndio kapewa Uislamu. Ukristo umekuja juzi na kijana anaitwa Dr. Paulo, ndiye ameanzisha Ukristo katika mji wa Antiokia, sehemu ambayo iko katikati ya Turki na Syria.
Sasa kidogo tu. Sasa kwenye Quran kuna mahali Muhammad anasema msiyajua muulize ndugu zenu wa Kristo. Sasa Paulo na
Hakuna mahali popote Muhammad asaiambia Waislamu mkiwa hamjui jambo muulize Wakristo. Haijaitokea historia kama hiyo wala sijaisikia.
kuna mahali imesema hao waliosilimu, Wakristo waliosilimu
Waulize kuhusu nini?
msiyajua.
Hakuna mahali inasema uwaulize wasiojua. Suratu Yunus 10:94. Wewe Ndio hiyo inakusaidia.
Usio na wasiwasi.
Wewe hakuna mahali hiyo, ni wale wahubiri wenu huwa wana twist.
Ndio hiyo.
Sikiza, sio waulize ni sikiza habari inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, yaani Mayahudi na Manaswara wale waliosilimu.
Ndio hiyo unataka.
Kuna
Ndio hiyo, ndio ulikuwa unatafuta.
Kwani kuna ingine?
Kuna ingine?
Hii wanaambiwa kama mnayo shaka na haya tuliyokueleza, waulize wale waliopewa kitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara waliosilimu. Jambo gani hili Muhammad anaelezwa? Kama tutakuwa na shaka tuwaulize. Hiyo hiyo kwa 10:90, anza 90. Unajua usisome tu hapo chini, unaanza juu, unasikia ni jambo gani. Sikiza jambo gani alikuwa anaambiwa wanauliza.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari,
Hey. Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analetewa na malaika Jibril, anaambiwa Banu Israeli walipitishwa katika bahari.
na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na jeuri.
Yaani na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na jeuri. Teremka.
Hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli.
Hey. Tulia sasa. Haya ndio tunaambiwa tuwaulize wale waliopewa vitabu kabla yetu, kama ni kweli kuwa wana wa Israeli walipitishwa katikati ya bahari.
Kama ni kweli,
Ni kweli uongo? Walipitishwa? Hii mike mbona iongei? Ni kweli wana wa Israeli walipitishwa kwa bahari?
walipitishwa.
Basi ni ukweli.
sio kwamba ni kujua
Sio kwamba ati uulize mambo mengine, hapana. Hii habari ya Banu Israeli kama walipitishwa katikati ya bahari, tunaambiwa yoyote atakayekuwa labda na anakadauti anauliza habari gani hii ya wana wa Israeli kama walipitishwa katikati ya bahari. Unauliza waliosoma vitabu, kwa sababu katika vitabu ya Taurati ilikuwa imeandikwa
umesoma, unasomaje kitabu ulichosoma wewe?
inasema walipitishwa kwa bahari.
Ndio,
Halafu ndio hiyo maana yake.
Si ndio maana yake sasa hiyo.
Wewe njika swali yako sasa.
sina swali.
Una swali, mbona usiwe Muislamu? Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Mambo ni kalakala. Mambo ni polepole.
Mambo ni polepole. Asante sana. Wewe uliniambia ni Mkristo, sawa?
Sitarajii swali. Sitarajii swali.
Mimi hata sina swali kubwa. Nataka tu nijue kidogo tu kama swali ndogo tu nilikuwa nataka, sio utaki swali.
Sasa nimekusaidia na
Sasa na wewe ni Mkristo. Na mimi hata siulizi nje ya Ukristo, nilikuwa nataka nijue hii Ukristo. Sawa, na usaanza kuelewa. Basi pumzika, utasalim. Tulia dakika moja tu ipite. Mimi wananiita Salim
Stephen Musyoka.
Steven Musyoka. Wa! Je, huyo tunamjua pia kiongozi. Swali gani ungependa kuinjika kuwauliza Waislamu?
Swali yenye ningependa kuuliza,
Weka, usiwe na wasiwasi. Injika hiyo swali.
nataka kujua hii Uislamu ilitoka wapi na chanzo chao ni nini?
Naam. Asante sana. Uislamu ilitoka wapi? Chanzo chake nini? Qur'ani 2:200, Qur'ani 2:138. Uislamu umetoka kwa huyo, hebu msikie ni nani? Ndio umetoka kwake. Sikiza vizuri, pole pole. Teremka baba.
nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante baba, tupe vitu.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Sikiza, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alilotupamba Uislamu.
Hakuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu. So Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. So Uislamu umetoka kwake Mwenyezi Mungu, tofauti na dini zingine. Dini zingine ni watu wamekaa chini akatengeneza wakaleta forum, lakini Uislamu ni dini iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu. Tena Mungu anatuambiaje? 3:102 Qur'an. Sikiza habari. Yaani wewe ukiuliza tunaenda stick kwa swali lako. Tatu,
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
tupe vitu kaka.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini. Tena Mungu anatuambia tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu. Hakuna kitabu ingine inaambia watu wasikufe wawe hiyo dini nyingine, hapana. Yaani Mungu anatuambia tusije tukafa isipokuwa tumekuwa Waislamu. Qur'ani 5:3 baba, tumalizie. Ulete hiyo swali lingine 5:3 Qur'ani. Sikiza habari.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
5:3 Qur'an. Mpe vitu baba.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Kwanza Mungu anasema amekamilisha dini yetu.
na kukutimizieni neema yangu
Na Mungu ametutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Na Mungu ndiye ametupendelea Uislamu uwe dini yetu, sio sisi tuliokaa chini tukajipendelea. Pana, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi ndiye ametupendelea Uislamu uwe ndio dini yetu. Alhamdulillah kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye. Na ukiona mtu ni Muislamu ujue kaongozwa na Mwenyezi Mungu.
Swali lingine ni hii,
Leta hiyo swali lingine, injika.
tofauti ya huyu Mungu anayeabudiwa na Wakristo na Waislamu, tofauti yake ni gani? Maana tunajua Mungu ni mmoja tu, sio wawili.
Tofauti iko.
Kuna tofauti gani?
Tofauti iko tena, tofauti iko kubwa sana.
Unafafanua kidogo.
Haya ndio nataka nikufafanulie kabisa. Qur'ani 29 Sura Ankabut 46. 29 46 Sura Ankabut 46. Tumpe vitu kaka. Kuna tofauti kubwa sana ya Mungu anayeabudiwa na Waislamu na Mungu anaoabudu wa Kristo, tofauti kubwa mno. Sikiza habari.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Inasema, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu nafsi, waliodhulumu miongoni mwao.
Hey. Aha. Asante. Aha. Asante.
Nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Hey. Aha. Aha. Hey. Hey. Mungu wetu na Mungu ambaye mnafaa nyinyi kuabudu ni Mungu mmoja.
Na si ndio tunaabudu pia Wakristo, tunaabudu huyo Mungu mmoja bado.
Hapana, nyinyi mliacha Mungu mkaabudu viumbe.
Kwa njia gani?
Kwa njia gani? Warumi 1:20. Mliacha Mungu. Leo nyinyi mnatembea huku barabarani, anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Mmemwacha Mungu, mnaenda kuabudu Yesu. So hatuabudu Mungu mmoja kwa sababu nyinyi mmemwacha ule Mungu wa kweli. Mnaabudu kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu. 1:20 kitabu cha Warumi, mpe vitu asikie. Wameacha huyu Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa, mwalimu wangu.
Safiri katika hizo nyanja.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Asante. Asante. Asante.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu,
Asante. Hey. Wewe unajua kuna Mungu lakini hautukuzi Mungu, unamtukuza Yesu. Unasema Yesu anastahili kutukuzwa. Badala utukuze Mungu unatukuza kiumbe. Malizia.
wala kumshukuru,
Wala hamshukuru Mungu.
bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye kutiwa ujinga ikatiwa giza.
Asante.
Wakijinena kuwa ni wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu,
Asante. Kwanza mlibadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu, mkasema ati Mungu alijibadilisha akaja kwa mfano wa Yesu. Kitabu kinasema Biblia, mlibadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Malizia.
na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Asante. Asante.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Hey. Asante. Hey. Basi mlibadilisha ukweli ya Mungu ikawa ni uongo. Hapo ndio Mungu akawaacha. Na ndio unaona badala muabudu Mungu mlimweka Yesu ndio mbele ya Mungu. Mkasema Mungu ni watatu. Mkaondoa Mungu wa kweli mkaabudu kiumbe. Hapo ndio mlitupa mbao. Kisha mkatupa mbao wengine, Qur'ani 12 anza 1. Mkasema Mungu pia kana mtoto, amejifungua mtoto.
Hiyo ni Qur'ani imesema.
Ni Biblia nitakuja. Uko 112 anza 1. Qur'ani, sikiza vitu.
Hiyo.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hey. Asante.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote, kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Hey. Hey.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hizo ndio sifa za Mungu, hana mtoto. Nyinyi mkasema Mungu uko na mtoto. Sasa ndio unaona nyinyi mnaabudu kiumbe badala muabudu Mungu. Mliacha kumwabudu Mungu wa ukweli, mkaabudu kiumbe na mkaabudu miungu watatu. Mkasema ati kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Utatu ni mfundisho la kipagani mkaliingiza. Sasa ndio unaona nyinyi hamwabudu Mungu wa ukweli. Sasa inabidi murudi mkaabudu Mungu wa ukweli. Mungu wa ukweli anaabudiwa, uso hii unawekelea chini ya ardhi, unamsujudia. Hii maiki yafanya. Ndio unaona. So Mungu ni mmoja, aliyeumba Mkristo, aliyeumba Muislamu, Mungu ni mmoja. Lakini Mungu anaoabudu wa Kristo sio Mungu ule wa kweli, wamejitengenezea Mungu wao. Biblia imekwambia waliacha ukweli ya Mungu wakajitengenezea, wakafananisha binadamu na Mungu. Leo ukisimamisha Mkristo atakwambia Yesu ni Mungu aliyekuja kwa sura ya binadamu. Biblia ilikuwa inajua, Isaya sema walibadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa sura ya binadamu. Wakati Yesu anasema mimi sio Mungu, muabuduni Mwenyezi Mungu, watu wanasema hapana, tutakuabudu wewe.
Acha niulize swali ya mwisho.
Uliza hiyo ingine
Hiyo ni ya kujua kulingana na Waislamu yenye tunaonanga.
kabisa, we injika, usiwe na wasiwasi, injika swali.
Ukienda kwa msikiti unapata Waislamu wakiingia katika ibada wanatoa viatu wanaacha kwa mlango.
Aha.
Je, ina maana gani?
Anauliza mbona Waislamu wakienda kwa msikiti wanatoa viatu wanaacha kwa mlango? Kwa sababu wanaacha viatu kwa mlango, wanaingia kwa msikiti na akili zao. Pata vizuri eh? Akili hawaachi nje, wanaingia na akili zao, lakini viatu ndio wanaacha nje. Sasa maana yake nini? 20:12 kitabu ni cha Qur'ani 20:12. Sikiza maana ya kutoa viatu na acha nje, ni kwa sababu pale msikiti tunaenda kufanya nini?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tua.
Aha. Aha. Hey. Tunaambiwa sehemu takatifu unayoongea na Mungu ndio unatoa viatu unaacha nje, kwa sababu hizi viatu viko na kitu kinaitwa najis. Najis ni nini? Najis ni mikojo. Watu wamekojoa, wamekanyaga huku barabarani, watu wamefanya mambo mengi barabarani, hata umbwa zimejisaidia na nini, kuna najis. Ndio tunatoa kiatu tunaingia kwa Mungu. Ukienda kwa Mungu inafaa uwe msafi mara mbili, mwili wa nje na mwili wa ndani. Ndio unaona tunaacha viatu kwa sababu viatu viko na uchafu.
Hiyo ni kwa Waislamu tu pekee,
Ni kwa Waislamu na kwa wale wacha Mungu.
kwa Wakristo bado inaruhusiwa?
Wakristo unajua sasa wao wanaacha akili nje, wanaingia na kiatu, wanaingia na viatu. Kwa sababu sasa Wakristo mchungaji akimwambia chochote anakubali. Lakini wale walikuwa wacha Mungu katika Biblia walikuwa wanatoa viatu, na walipokuwa wanaabudu Mungu na viatu walikuwa wanakatazwa. 5:14 kitabu cha Yoshua. Ingia katika hizo nyanja, angalia, sikie. Yoshua aliambiwa afanye nini?
Inasema, nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Yoshua unamjua vizuri eh? Sikiza habari.
akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Teremka.
Yoshua akamwendea kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu?
Asante.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Ni yaani Yoshua kuna malaika amekuja mbele yake. Teremka.
Yoshua akapoboka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza,
Yaani Yoshua akapeleka uso wake chini akasujudu, akauliza malaika. Akamuulizaje?
Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Anauliza Mungu, anasema mimi mtumishi wake nifanye nini? Sikiza.
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua,
Huyo malaika wa Mungu akamwambia huyu Yoshua,
vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Kumbe Yoshua akaambiwa atoe viatu miguuni kwa sababu mahali anaposimama ni patakatifu, anaongea na Mungu. Je, Yoshua alikubali au alikataa?
Yoshua akafanya hivyo.
Yoshua akatoa viatu vyake, lakini Wakristo kwa sababu mahali wanapoenda sio patakatifu, ndio hawatoi viatu. So Yoshua alienda mahali patakatifu akaambiwa ukiongea na Mungu fua viatu, akatoa.
Lakini wakipanda kitandani wanavua.
Lakini Wakristo wakienda hata kwake kwa nyumba anatoa, si ameweka mkeka?
Lakini kanisani ndio anaenda na viatu kwa sababu anajua pale si patakatifu. Ndio hivyo kaka. Manake Yoshua alitoa. Kwa nini anaambiwa na malaika toa viatu vyako miguuni mwako? Ukienda kwa mchungaji atakwambia Mungu haongei mambo ya kiatu ya mguu. Mungu anaongea kiatu ya roho. Roho inavaa kiatu namba ngapi? Hata wewe. Afala taakirun, hujiulizi roho itavaa kiatu namba ngapi? Kinachovaa kiatu ni mguu, lakini ana twist. Alafu hawezi ongea na ile sauti anaongeanga kwake. Mungu anasema kiatu ni ya roho, baba Kurinai. Roho inavaa kiatu namba ngapi? Lakini yeye akikuja kwa sadaka anakuambia toa sadaka ya pesa, sio sadaka ya roho.
Sina swali lingine.
Una swali lingine. So karibu katika Uislamu. Uislamu dini ya watu wote.
Sasa nifikirie.
Unafikiria eh? 626 Qur'an. Wacha tukupe hii verse moja ndio uende ukijua 626 Qur'an. Kazi yetu kufikisha 626 Qur'an.
Atasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
yani Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, na Mungu hakubali dini nyingine isipokuwa Uislamu. Ukija na dini nyingine ya kando, Mungu anaikataa kwa sababu ni magugu, umeenda ukajiwekea magugu yako ya kando. Mungu anakubali dini moja ambayo ni ya Uislamu. Ukitafuta nyingine, finali jehanamu Mungu atakuweka kama hautatubia kabla hujakufa. Na hakuna mtu anajua siri ya kufa ni yako, ni ya Mungu peke yake. Hata binadamu mwenye kufa hajui atakufa lini, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anajua hii roho itatumanwa ing'olewe wakati gani. Umenielewa vizuri eh? Na kuanzia leo uache kuabudu Yesu, uanze kuabudu Mungu, sawa?
Nikiwa ndani ya Ukristo.
Ukiwa ndani ya Ukristo. Je, katika Biblia kuna mahali kunapoelezwa mtu awe Mkristo? Biblia nzima kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Mimi nimekutolea katika Qur'ani, tunaambiwa tuwe Waislamu. Je, Biblia kuna mahali pamoja inaambia watu wakuwe dini yao Wakristo? Tafadhali tusaidie kwa leo.
Hiyo nitawaletea kesho.
Hiyo utatuletea kesho. Manake haujaipata.
Kesho.
Utaleta kesho. Asante sana. Ukiipata niletee hapa, manake nilitafuta nikakosa. Sawa eh? Karibu sana Dennis, asante sana.
Naitwa Dennis.
Goja kwanza Dennis, pole pole, mpola mpola. Wewe ni Muislamu Kristo?
Mkristo.
Mkristo. Hebu injika swali tulisikie.
Sasa kiimani, mbona wanawake wana imani kubwa kuliko wanaume kiimani?
Imani.
Yani sasa tuseme in faith, in ways of faith, mbona wanawake kwa wingi wana imani ya wako na imani ya kufuata hata pia nyinyi kwa Waislamu pia unapata wanawake pia wako na imani mingi kuliko wanaume.
Hiyo theory mimi sijapata wala sijasikia nabii yoyote akisema wanawake wana imani kuliko wanaume, sijapata. Ila goja, kwa kanisa hiyo nitakupa ni kwa nini. Tulia sasa. Sisi katika Uislamu imani haipimwi na ajenda, hapana. Imani katika Uislamu haipimwi na ajenda. Ati wewe ni mwanaume imani yako ni kubwa kuliko mwanamke, hapana. Haipimwi na ajenda. Imani inapimwa na vitendo vyako ulivyovifanya, na anayejua zaidi ni Allah, Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Sawa eh? So katika Uislamu wanawake wana imani, wanaume wana imani. So hakuna ati kusema wanawake ndio wana imani katika Uislamu, wanaume imani yao ni ndogo, hakuna. Lakini unauliza mbona katika kanisa wanawake ni wengi? Kanisa sio kwa sababu ati wanawake wana imani ndio wako wengi katika kanisa, ni kwa sababu wanawake wanakuwa brainwash haraka katika kanisa na ndio wanatoa sadaka kwa wingi kanisani. Napata vizuri eh? Na ndio unaona kanisa ile kitu wanafanya, kazi yao ni kupatia watu hope ambao hakuna. Wanakuambia akienda pale, Bwana anasema mwaka huu utapata gari. Wewe utapata gari imeachwa na nani? Ujiulizi hiyo. Kwa sababu binadamu ana matamanio ya kufaulu. Ati utapata nyumba, nyumba utapataje imeachwa na nani? Lazima ufanyie kazi ndio upate hiyo nyumba. Unapata vizuri? Lakini imani hakuna ati mwanamke ana imani kuliko mwanaume, hapana. Imani ni kulingana na nafsi ya mwanadamu yoyote. Ya, mwanaume ana imani, mwanamke ana imani kulingana na vyenye anafuata sheria za Mwenyezi Mungu. Kila mwanadamu ni sheria zile anazofuata za Mwenyezi Mungu, na ndio tunaambiwa aliye bora katika nyinyi. Sikiza, hatujaambiwa ni mwanamke au mwanaume, hapana. 49:13 Qur'an. Ingia katika hizo nyanja tumpe vitu.
Lakini kwa kanisa wanawake wanapendwa sana, ndio unaona wako wengi ili waweze kubrainwashiwa haraka. Akiambiwa lete, toa sadaka ya kujiangamiza, yeye atatoa. Lakini mwanaume kumwambia atoe sadaka ya kujiangamiza, anakuangalia anaona huyu ananichezea.
Toa kuharibu madhabahu.
Toa ya kuharibu madhabahu, mwenye alijenga hiyo madhabahu si achukue nyundo aende aharibu? Kwani lazima iharibiwe na pesa? Unaona? So mwanaume atajiuliza, hii madhabahu kwani lazima iharibiwe na pesa? Si achukue nyundo aende aharibu mwenye ametengeneza? Unaona? So wanaume katika thinking capacity yao wanaonekana hawezi kukoloniziwa haraka hivyo. Na mpaka hizo ndio unaona wana prefer wanawake. Mwanamke akiambiwa haribu madhabahu ataleta hela. Sikiza habari 49:13 Qur'an.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa.
Tumeumbwa sote kwa yule mwanaume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa.
Tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu basi, sio mkejeliane.
Tumefanywa mataifa na makabila mbalimbali, tujuane, sio tukejeliane. Yaani wewe ni Mluya, mimi ni Mkikuyu, si ati kwamba Wakikuyu wako special kuliko Waluya. Hapana, ni tujuane tu, na hakuna mtu aliandika barua azaliwe kwa kabila fulani. So unapomtukana mtu kwa kabila lake, unamtukana Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alimfanya akawa katika ile kabila, sio yeye alijiandikia barua. Ufai kumdharau mtu kwa ajili ya kabila yake. Malizia.
Hakika heshimiwa sana miongoni mwenu mbele ya Mungu ya Mwenyezi Mungu
Yeye yule ambaye Mungu anaheshimu, sio kwa ajili ya kabila yako au kwa ajili ya rangi yako.
ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Ni yule ambaye ni mcha Mungu katika nyinyi, awe ni mwanamke awe ni mwanamke, akiwa ni mcha Mungu zaidi, huyo ndio bora kuliko wenzake. Na anayejua ucha Mungu zaidi ni Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu ndio tunayemwabudu. Unaweza kumwona mtu mzuri mbele ya watu, lakini haujui anayoyafanya. Allah ndio anajua, ndiye anastiri siri za watu. So anayejua mcha Mungu ni Mwenyezi Mungu. Pata vizuri eh?
Kupata.
Ndio hiyo. So wanawake pande ya kwenu wanatakikana sana kwa ajili wanaitishwa itishwa zaidi.
Haya, swali ya pili na ya mwisho.
Alete hiyo ya pili na ya mwisho.
Sasa kulingana na enzi za zamani,
Zamani huko wakati wa Ibrahimu ama wapi?
before Christ, before Jesus even,
Yesu ni mtu wa juzi huko nyuma.
these kings, wao wafalme walikuwa wanaenda vita, na Mungu pia alikuwa anawaruhusu.
Naam.
Unasema Mungu alikuwa anawaruhusu kuua. Kwa nini angeweka hiyo damu kwa mikono yao? Kwa sababu walikuwa wanaua pia mpaka watoto, na walikuwa wanaua pia, anaacha watoto pia mayatima, anaacha wanawake pia wakiwa hawana mabwana. Alafu kwa nini pia hao wafalme pia walikuwa okay, si kwa ubaya ndio, lakini walikuwa pia wananyanyasa pia hao wananchi pia, na Mungu pia Mungu ndiye alikuwa anawaongoza pia, alikuwa ananyanyasa pia wananchi. Sasa how comes bado Mungu angesikiza mtu kama Solomon, Mungu angesikiza mtu kama David, Mungu angesikiza mtu kama hao viongozi wote walikuwa hapo before Yesu akuje.
Asante sana. Kitu ya kwanza, historia mliopatiwa ni historia wrong. Hiyo ndio tatizo. Mnaambiwa venye Nabii Daudi alienda ati akaua Uria akachukua mke wake. Hiyo yote ni uongo. Hii ni kuwakosea manabii na wale wafalme ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua heshima. Mwenyezi Mungu hajaruhusu nabii yoyote au mfalme yoyote akaue watu bure. Pana.
Walikuwa wanaenda pia hao vita.
Walikuwa wanaingia vita. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameingia vita, lakini kuingia vita lazima kufuatwe protocol ambayo Mwenyezi Mungu ameweka. 22:39 Qur'an. Sikiza vitu kaka. Unajua nyinyi mnawakosea tu wale manabii. Unasikia sijui nani, sijui Samson, sijui aling'olewa macho, sijui mwanamke ndio amemdanganya, sijui story zingine hamna. Sikiza habari inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa
Kwanza kwenda kwa vita, walikuwa wanaruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Yaani watu wamejiunga, wamekuja, wamewapiga. Sasa nyinyi mnaruhusiwa kwenda kupigana kwa sababu mmepigwa. Kwa nini? Malizia.
kwa sababu wamedhulumiwa,
Kwa sababu umedhulumiwa. Malizia.
na kwa yakini Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuwasaidia.
Hey. Unasikia? So watu ambao wamepigwa ndio walikuwa wanaruhusiwa kupigana. Na sasa ukienda kulipisa, yani kupigana kwa sababu ulipigwa, unaambiwaje katika Suratu Nahari 126 16 126. Hii historia ya Biblia usiikubali kaka, ina uchakachuaji mwingi mno. Kwanza katika vita unaambiwa msipigane. Sikiza, katika vita, sheria ya vita unaambiwa kwanza ni jeshi ya pande hii na jeshi ya pande hii wanaenda katika uwanja wanapigana. Unaambiwa usiue mtoto, usiue mama, usiue wazee, usiharibu miti. Kuna sheria ya vita. Sasa hii wala mnyama.
Sauli aliambiwa auwe kila kitu kwa.
Ndio historia mbovu ya Biblia.
Sasa sio ni ndio Biblia yenye tunafaa tunafuata.
Ndio nikakwambia ni wrong. Biblia hufai kufuata, unafaa keep away from children. Na wewe pia uiondoe. Wewe huwezi fuata Biblia wewe. Wewe Biblia huwezi fuata. Sikiza inasemaje 16:126. Wewe ufuate Biblia.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na mkilipiza basi lipizeni sawa na vile mlivyoonewa.
Sikiza, na ukienda kulipisa ulipise sawa sawa na vile ulivyoonewa. Malizia.
Na kama mkisubiri, yaani msilipize,
Na kama utaona hutaenda kulipisa, uligongwa lakini umeona usamehe,
hakika huo ni ubora kwao hao wanaosubiri.
Hiyo ni bora sana kwa wale wanaosubiri. Na nipata vizuri. So hii ni Qur'ani, funga Qur'ani. Lete Biblia. Biblia kuna stori zingine my friend, huwezi amini wala huwezi fuata. Ndio nakwambia, kwa sababu Biblia inasema wale wakati walikuwa wanaenda vita wanaambiwa wafanye nini? 15:3 kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza 15:3. Sikiza vitu pole pole. So hii huwezi fuata historia ya Biblia kwa sababu unaweza enda kidogo mambo yakakuharibikia. 15:3 inasema
15:3 Wafalme wa Kwanza kwa wenye kuandika. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema akaziendea dhambi zote.
Samueli, niangalilie Samueli.
Au ulisomaje Biblia na unasema Biblia inatupotosha?
Lazima usome kitu ndio ujue makosa yake. Usiache kitu hivi. Sasa usiposoma hutajua makosa. Na Waislamu ndio hatujawekewa mpaka, unaambiwa vitabu vyote soma ndio ujue makosa yake. Manake ukijifungia tu kwa ile kitu moja tu uliyojua, basi wewe utakuwa ni zuzu, uelewi chochote. Soma vitu.
Kitabu hata kama ni cha shetani soma.
Hata kama ni cha shetani chukua usome ujue kinasemaje. Ndio ujue mbichi na mbivu.
Umjue shetani.
Ndio umjue shetani, ndio ujue kumwepuka. Usipomjua utamwepuka namna gani? Sikiza habari.
Atasoma kama ilivyoandikwa. Basi enda ukawapige Amaleki
Sasa Biblia inawaambia huyu ende ukawapige Amaleki. Sikiza ufanyeje?
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
Tena wanaambiwa, Biblia inasema uharibu vitu vyote ulivyo navyo. Hiyo sio kanuni ya vita ambayo Mwenyezi Mungu ameruhusu. Ni wrong. Malizia.
wala msiwaachilie, bali waueni
Sikiza tena, Biblia ndio inasema uende ukaue watu.
mwanaume
Tena inasema unaanza na mwanaume na unarudi na mwanamke.
na mwanamke, mtoto naye anyonyaye,
Tena mtoto anayenyonya unaua wa nini? Angalia Biblia, mafunzo inafunza. Ni mafunzo mazito. Malizia.
ng'ombe na kondoo na ngamia na punda.
Sasa unaenda kuua ng'ombe ya kazi gani? Baadaye uchukue ng'ombe ukakamue maziwa. Si ile ni ngarima. Sasa wewe unaenda kuua nini? So Biblia ndio ina nini? Malizia baba. Biblia ukisoma wewe. Malizia.
Wanaendelea kusema
Ng'ombe na ngamia.
na ng'ombe na ngamia na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuwaangamiza.
Yaani wale walipokataa kuangamiza, ukiangalia hapo chini walikuja wakalaaniwa. Manake walikuwa wameambiwa fagia kila kitu. Vita ya Kiislamu sio hivyo, tofauti na hivyo. Mungu ana mpangilio mizuri, lakini wanadamu wanavotia mikono yao ndio wanaandika mambo kama haya. Nanipata vizuri eh? So hii Biblia huwezi kuifuata hivi kaka. Alafu hii Biblia kuna mahali pengine huwezi soma. Ukiwa hata na watoto unasikia aibu kusoma. Ndio hivyo kaka. Ni ile ukweli tunakueleza. 21 kitabu cha Isaya.
Nilikuwa nimeshafika kwenye huko.
Ama umefika wimbo ulio bora? 7:1 wimbo ulio bora. Hebu sikiza. Yaani Biblia uniambie na unasoma ati mbele ya mamako yuko pale, na nyanya yako yuko pale, babako yuko pale. Hebu sikia wimbo ulio bora 7:1.
Siti msharifu, jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitalawanda, mapaja yako na ya mviringo,
Asante. Asante. Yaani wewe unaambia mapaja yako ya mviringo na mama yako yuko pale ndio unasoma na watoto.
Songs of Solomon.
Ni Song of Solomon, si ni Biblia?
Songs of Solomon.
Si iko kwa Biblia ama iko nje ya Biblia?
This guy was wise, ndio maana alikuwa anaweka hizi words
ya kutongoza,
Oh, so hii ni maneno yake, sio maneno ya Mungu.
alikuwa inspired by
Oh, so ni maneno ya Mungu.
man.
Oh, maneno ya Mungu, sikiza, malizia.
mapaja yako ya mviringo
Ati mapaja yake unamwambia ni ya mviringo na unasomea watoto wako wako hapo. Teremka.
ni kama johari, kazi ya mkono ya fundi stadi.
Asante.
Kitovu chako
Sikiza, umeenda kwa kitofu unamwambia ati kitofu yako
ni kama bilauri iliyoviringana
Yaani ati kitofu ni kama bilauri. Alafu watoto wako hapo na mama yuko hapo, ati unasoma unasema maneno ya Mungu.
na isikoze divai iliyochanganyika.
Asante.
Tumbo lako ni mfano wa chungu ya ngano
Yaani unamwambia ati tumbo lako ni kama chungu ya ngano.
iliyozungukwa na ugo wa minyororo.
Asante.
Maziwa yako mawili,
Yaani maziwa yako mawili unayajua maziwa. Na mamako yuko pale na wewe ni kusoma unasoma na unasema ni neno la Mungu. Na unasema maziwa yako, sikiza, tulia wewe, sikiza habari,
maziwa yako mawili
maziwa yako tena mawili
ni kama wanapaa wawili.
ni kama wanapaa wawili, yani maziwa yako angalia anacheka. Yani wewe watoto wako wako hapo na uko na watoto wa kike na wa kiume, ati na unasema hii ndio neno la Mungu. Hii ni story ya mapenzi, inafaa unawekwa kando, mnaongea kuhusiana na mapenzi kando. Hey, hii hapa kuna
Sasa kimbilia wapi?
unakimbilia hapa 17:9 Qur'ani. Hey, wewe hii ukiendelea ningekuonyesha hata ingine inasema utoe huku nyuma kwende wazi. Wewe Biblia ndio naambiwa keep away from reach of children. Keep away from children. Wewe
17.
9 anasema tukimbilie wapi? 17:9 Qur'ani.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika hii Qur'an
Hakika hii
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. Ndani ya Qur'ani huwezi pata maneno za hizo kama za aina hizo. Kama ni mambo ya mapenzi, kuna vitabu tofauti ambazo zinazungumzia mambo ya mapenzi, ambao hiyo inahitajika ni darasa ya watu wazima. Sio kila kitu kinapatiwa kila mtu. Kuna darasa ya watu wazima, kuna darasa ya watoto. Kwa sababu sasa wewe ukija kuambia mtoto mambo ya maziwa yake, sasa ataanza kufikiria fikiria mambo mawili matatu.
Hata vipindi vya televisheni vimekuwa huko.
Hiyo inataka mtu mzima akiwa kando, lakini Biblia inaongea tu hivi hivi kaka, kwa sababu walioandika walikaa chini wakaanza kupiga habari zao. So karibu sana katika Uislamu. Swali lingine uko nayo injika. Na wale mabwana wa jana waliniambia wanakuja leo mapema, hawajafika, wanagojea ibakishe dakika 5 ndio wajitokeze.
Saa Muhammad alienda vile alipass, si alikufa?
Yeah.
Haya, alizikwa, si ndio?
Kabisa, kaburi lake liko Madina. Hata leo ukienda pale ka Madina utaona kaburi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Country gani?
Amezikwa katika Saudi Arabia, katika mji ambao unaitwa Madina, kwa sababu kuna Maka na Madina, kuna distance kutoka Maka kwenda Madina. Sasa wakati amehamia kwenda Madina, amefariki akiwa Madina, kazikwa Madina, mji wa Madina. Na kuna hekima kubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua mambo ya watu na anajua fikra za watu sana. Lao Muhammad sallallahu alaihi wasallam angelikufa Maka akazikwa Maka, leo Wakristo wangekuwa wanasema tunaangalia kwa kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ingekuwa wanasema hiyo, ndio ingekuwa propaganda. Lakini Mungu kajalia kafa katika Madina, kazikwa katika Madina, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua zaidi kuliko sisi wanadamu.
Sasa this book, hii kitabu, hii Quran.
Hii Qur'an.
Sasa vile Biblia iliandikwa na watu wengi, like different peoples.
Biblia iliandikwa na watu tu wamekaa wakapiga stori zao.
Alafu hii Quran iliandikwa na watu kama how many people did they contributed in this hii knowledge yenye iko ndani ya hii book?
Qur'ani kwa waandishi wake ambao wameandika Qur'ani 80:11 tunaambiwa, kwa sababu imetoka katika kitabu kilichohifadhiwa.
ambacho ndio asili ya vitabu vyote. Sasa hii Qur'ani imetoka huko. Sasa waandishi wake original ni akina nani? 80:11 Qur'ani.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, yani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi muachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimika, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu
Yaani malaika ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu. Teremka baba.
watukufu tena wacha Mungu.
Sasa malaika ndio walikuwa the author, the original author wa Qur'ani ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Wanaandika kisha wanamteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kifua chake, kisha mtume anaamrisha maswahaba wake waandike. Sasa inawekwa katika ngozi, inawekwa hivyo, kisha ikaja ikakusanywa ikawekwa katika vitabu.
Sawa, umenijibu.
Ndio hiyo mpangilio. Tena mtume anawaambia nisomeeni Qur'ani, anaisikiza vizuri. Unaelewa?
Asante.
So Biblia unaposikia nikisema watu walikaa wakapiga hadithi zao, unaweza ona kama na kejeli, lakini si kejeli, naongea ukweli ulioko, kwa sababu ukisoma Luka, Luka anasema tulihadithiwa. Maana yake yeye hata hakuwa habari, na anasema mimi Luka nimefanya my own research. Kwa mfano, hii ni jambo ambalo Mungu hawezi kuamrisha nabii wake. 21 kitabu cha Isaia. Mungu hawezi amrisha nabii wake afanye hivi. 21 Isaia. Pole pole, mpola mpola apate vitu kaka.
Katika mwaka ule jemedari yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargon mfalme wa Ashuru, na aliyepigana na Ashdodi akautoa.
Asante. Asante.
Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya
Yaani Mungu ati akanena kwa kinywa cha Isaya. Sikiza maneno ambayo Mungu anamwambia Isaya.
mwana wa Amosi
Tena Yoshua alikuwa ni mwana wa Amosi.
akisema, haya, uvue nguo
Yaani Mungu anamwambia mwanadamu, wakati Mungu anasema wanadamu wajistiri, yani Mungu katika Biblia anaambia huyu Isaya avue nguo zake, afanye nini?
ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako.
Asante.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu.
So Mungu anamwambia nabii ati atoe nini? Atoe nguo, sio nini, akaenda uchi. Teremka chini usikie.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu.
Teremka.
Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, anavyokwenda Misri, anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
Teremka.
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua wazee hawana viatu, matako yao wazi
Na hawa wanatembea nini iko wazi? Unaona hata unaogopa kusema. Sasa Mungu ataamrishaje watu wafanye hizo vitendo vya uchafu, watembee uchi? Tena huku nyuma kukiwa uchi baba kaka.
wazi kabisa.
Yaani wazi kabisa tena, haijafunikwa, iko wazi. Wakati Mungu anaambia wanadamu wajistiri. Unaelewa vizuri. So hizi ndio tunasema hizi ni stories za watu. Walikuwa tu wamekaa wakapiga stories zao ambao hazifai wakaweka katika vitabu. So karibu katika Uislamu, sawa eh? Na sijui wale vigogo wa jana wameenda wapi. Kuna ndio imeisha na swali kesho, na kuwa Muislamu ni free. Sawa eh? Kuwa Muislamu ni free. Kesho mapema inshallah tupatane. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.